Miezi 3.
Nataka usikie hii video alafu niambie umesoma nini kwa hii video. Sikizeni hii video.
Kuna operation alikwambia kufanya operation Nura, uketi miezi 6 bila kufanya sex. Mbona mama?
Na ujauzito.
Una ujauzito miezi 3. Je, what's wrong my friend? Nifanyaje tena?
Hebu keti hapa.
Sasa daktari ana ujauzito huko.
Ana ujauzito miezi 3, na kama unavyojua je, mwanamke yote akizaa na operation yake ya miezi 6 bila kufanya mapenzi, alafu apatie hii tumbo nafasi ya kupona baada ya kidonda,
Lakini daktari, mimi nilikuwa mfanyeje? Ngoja ngoja. Sawa, no. Mimi sawa nimesababisha.
Wewe.
Dokta, nifanyeje?
na ndio maana
Dokta, nilikuwa nile wapi? Nile wapi?
si unajizuia baba mpaka miezi 6
Nile wapi? Siwezekani, nataka not kujizuia miezi 6 my friend.
sasa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema muoe wake zaidi ya 4.
Nikwambia. Wewe koma wewe. Baba koma. Wewe mtumwa.
Sawa, keti chini, keti chini, endeni pole pole, sijatuma.
Ah, mtumwa.
Lakini sasa ona kama madhara kama haya sasa
Unasikia kilalamika? Mimba nitabeba.
uhatarisha maisha yako Nura, utabeba mimba na kuna kidonda bado.
Ah ah. Ah. Sio utakuwa wakali.
Mke wangu kama yuko radhi bora, no, I don't want to miss. Sitaki kukazana. Kama mke wangu ataweza.
Wewe jere mtumwa wewe. Dokta gani huyo?
Sasa nilikuwa nikwambia majibu yako tupatie tiba vizuri, lakini sasa hivi unavyokuja tiba hapa sifanyi. Uombe Mwenyezi Mungu hicho kidonda nayo mtoto jua atakuwa wapi na mshono, uone kama utazaa. Nura, tokeni nje, outside,
Naenda,
Angalia,
outside.
naenda.
dokta,
Mke pia ingie, wewe unafanya kutumwa wewe.
uwe daktari la kusingilia maisha ya watu. Usiwezi niambia mimi nikae sijui miezi mingapi.
Eh. Kabisa. Eti.
Hapa we.
Sasa ama huyu mtu bado tumbo bado uko changa, utafanyaje mapenzi?
Haina shida, haina shida.
Utafanyaje mapenzi?
Tamzalia, tamzalia, lakini mke pia ingie. Wewe unafanya huu simwamini huyu antumwa.
Mhatarisha maisha yenu, wallahi wa bilahi, mhatarisha maisha yenu.
Antumwa. Twende mume wangu, twende.
Outside.
Haya, hizo zingine imebaki haina haja. Hapo nataka kusikia. Wakati daktari alikuwa anaeleza bwana, bibi yako ako na mimba na ameshika mimba haraka kwa sababu alizaa na operation. Anafaa akae mwezi 6. Umesikia hapo? Amemwambia bibi, bwana, ungekaa unakaa mwezi 6 bila kulala na yeye. Wewe haraka haraka umeshalala na yeye ako na mimba ya mwezi 3. Bibi hapa amefurahia. Bwana yake anafaa kaa mwezi 6 bila kumguza. Wala big ba. Mwanaume akateta. Daktari, sasa mimi nikae mwezi 6. Nusu ya mwaka. Nitakula wapi? Nitamanga nani? Daktari akasema, si ndio maana Mwenyezi Mungu amesoma? Mwenyezi Mungu amesema tuwe wanawake wanne. Allahu Akbar. Mke amesikia, uwe bibi wanne. We daktari, uko na kicha. We daktari, we ni maembe. We daktari, we ni ndizi. We daktari, umesomea wapi? We daktari, we ni bagla bagla. We daktari, we ni bure. Hao bibi wanne ya nini? Na mimi niko sawa. Wewe umesikia nalalamika. Hii mimba nalalamika. Nitalea mimba. Kama ni hiyo, wacha nikae na mimba. Na sitaki kujua nitabeba mimba. Wanawake wako na wivu, wataki kuongezewe wengine. Na angalii hata hiyo maisha yake si muhimu, bora tu abaki na hiyo bwana yake hivyo hivyo. So hapo umesoma nini? Vitu umesoma hapa, ya kwanza, wanawake wako na wivu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wanaume hawana subira. Hiyo ni ya pili. Hizo ndio vitu umesoma hapa, mbili tu. Wanawake wako na wivu, moja. Ya pili, wanaume hawana subira. Hiyo tu. Haya, kwa comment section nataka kujua wewe umesoma nini hapa.
Twende.
Endeni nje mkaombe Mungu huko msaa. Yaani mtu unafanya mapenzi, uko na kidonda na bado unafanya
Na nikishazaa baada ya wiki moja niko hapa tena.
Twende
mapenzi.
Wewe yangu wewe lakini
wewe, wacha kumtia pressure mke wangu.
Sawa sawa, tokeni nje.
wewe.